Eneo la Magwamila serikali imefikiria ni namna gani linaweza likaendelezwa, kwanza la Magwamila eneo lenyewe na watu wenyewe wa Magwamila, lakini na nchi kwa ujumla. Ukiona mahali kumeendelea, manake pia kuna jambo la kiuchumi linafanyika huko. Yaani ukiona lami zinaenda kule Mbinga, maana yake ni kwamba kuna uchumi fulani unapatikana kule. Huku kwetu toka enzi za Yesu uchumi wake kwa kweli umekuwa wa chini kidogo. Hatuna kitu kikubwa cha kuweza kuuza kutupatia fedha. Mihogo yenyewe hatuzalishi, korosho zenyewe hazipo, kiduchu tu tunazalisha korosho kiduchu. Samaki wenyewe hata sisi wenyewe hawatutoshi. Kwa hiyo serikali yenu ikasema ni jambo gani tukiliweka kule Magwamila, kipato cha wana Magwamila lakini na kipato cha nchi kitabadilika. Ndipo likaja wazo kwamba huku kando kando ya mto Ruvuma miwa inaweza ikastawi, na kwa sababu tuna shida sana ya sukari nchi hii, basi uchumi unaofaa kule ni pamoja na miwa. Kwa wakaja wataalamu huku bodi ya sukari karibu huu ni mwaka wa 4, mchakato wake umekuwa ni mrefu sana. Viongozi wenu wa vijiji wamekuja, wamekutana na wawekezaji, na wawekezaji hao serikali kajiridhisha kwamba hawa ni wawekezaji wa kweli. Kwa kijengwe kiwanda cha kutengeneza sukari ili kwanza tununue sukari kwa bei nafuu, pili tupate mzunguko mkubwa wa fedha, kwa maana ya kwamba baadhi ya watu wataajiriwa humo. Kiwanda kile kitachukua wafanyakazi sio chini ya 10,000. Sasa habari njema nilizowaletea ni hizi. Mwekezaji alitaka tumpatie ekari hekta 30,000. Mheshimiwa Rais akasema hapana, tunaweza kumpatia hekta 20,000. Hekta 20,000 ndo kusema sawasawa na ekari 50,000, kwa sababu hekta moja sawasawa na ekari 2.5. Ndo hesabu zilivyo. Kuna tofauti ya ekari na hekta. Tujenge kiwanda, na kwa sababu kutoka Mtwara hatuna kiwanda cha sukari, njoo Lindi hatuna kiwanda cha sukari, Ruvuma yote hii mkoa lote limkoa hakuna kiwanda cha sukari, nenda Njombe hakuna kiwanda cha sukari, nenda Mbeya hakuna kiwanda cha sukari, wala Songwe wala Sumbawanga. Kwa ukanda wa huku likiwanda likubwa kitakuwa hapa Magwamila.
Kuja kwa kiwanda kijiji cha Magwamila, kwanza tunashukuru sana. Pili, tutakuwa tumepata sukari kwa wingi na manufaa ya kijiji kitachangamuka, wageni watakuja wengi, tutafanya biashara kwa safi na mabarabara yatakuwa mazuri. Sio sawa tulivyokuwa tunakaa bila kupata wafadhili wa kuweka kiwanda huku. Tunaishukuru serikali ya Tanzania pamoja na rais wetu wa Tanzania kutuona sisi huku tukiwa mpakani tuna uchumi mdogo na kutuletea uchumi wa kiwanda. Tumejipanga kupokea kiwanda na tumejipanga kwa kupambana na kazi ya hapo kwenye kiwanda, kama tutaajiriwa, na tunaomba tuajiriwe kwanza sisi wenyewe wana Magwamila, na tutalima na sisi wenyewe mashamba ya kwetu, tutakapopewa mbegu tutalima na tutauza.
Kiwanda kitakapoanza kufanya kazi tutapata faida sisi wananchi pamoja na watoto wetu, kwa sababu tutakuwa na maendeleo zaidi. Maendeleo yetu kwa kuwa yako chini yatakuja kuinuliwa na watu wageni wanaokuja kutupa faida. La kuambia mimi ningekuwa naona tuwapokee kwa mikono miwili pamoja na kazi wanazozifanya, tuzidi kushirikiana na kiwanda.